Halo wapendwa, Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama kawaida, mimi ni mchungaji Ibenga Colonel. Leo tuko pamoja katika hii tarehe ya 23 mwezi wa 9. Kama nilivyowaambia wiki jana ya kwamba tunakaribia kumaliza mwezi wa 9 na tuanze mwezi wa 10. Kwa hiyo leo wote nawasalimia pande zote za dunia, nchini Rwanda, nchini Kongo, nchini Burundi, nchini Tanzania, pia na nchi ya jirani ya Burundi. Nyote Bwana wabariki sana. Leo ni siku njema kwetu na tunamshukuru sana Mungu kwa sababu amekubali tuwepo sie sote. Kwa hiyo tutaenda kuongea maneno mazuri ambayo si mengi sana, tutatumia muda wa saa moja kuyaongelea hayo maneno. Kwa nini leo tutaenda kujifunza hivyo? Kipindi kidogo nitawaambia kitu gani kinafuata. Pili, ninataka kipindi tunapomaliza kupokea message au kupokea ujumbe, inabidi tuchukue uamuzi. Wakati tunachukua uamuzi, kwa hiyo tutamtumia mtumishi wa Mungu ambaye tuko pamoja naye, atafanya maombi nanyi kipindi kidogo. Kwa hiyo tafadhali endelea kutufuatilia sehemu yote uliko, unakotumia kingamuzi cha Star Time. Kumbuka utatupata katika hicho kingamuzi katika channel ya 127, basi utaiona Ahupa TV, tuko pale live. Tena tuko live katika mtandao wa YouTube, tuko live kabisa pale, utaona imeandikwa Ahupa Visual Radio, basi utatufuata, tuko live pale. Kama utakuwa na uwezo wa kuita basi utaita, tutaongea, tutakupa ufafanuzi, au kama unahitaji maombezi utaombewa. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Wacha tutumie muda huu kabla hatujaanza na kuja kumpokea mpendwa ili atujulishe au atufundishe au atukumbushe. Basi tuanze na maombi. Tumuombe Mungu. Baba uketie juu mbinguni mahali palipoinuka sana, jina lako libarikiwe. Tunakushukuru kwa sababu ulimleta mwana wako wa pekee Yesu Kristo atufie msalabani ili sisi tupate wokovu na uzima wa milele. Tunakusihi wewe mwenye enzi yote uendelee kututendea mema, utusamee dhambi na kututakasa. Pia na uendelee kutufundisha katika kipindi hiki kigumu tunachokipitia au kipindi kigumu ambacho kanisa linapitia. Kwa hiyo ili kanisa lipate kuendelea kuwepo, inabidi tuone mkono wako wa kiume ukitenda kazi pamoja na kanisa na watumishi wako wote ambao wanawajibika katika kipindi hiki. Uturehemu, uwe pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Peter Rwaka. Tumekukosa kipindi kirefu baada ya kile ya yale mafundisho. Watu wengi waliendelea kutuuliza, sasa Kiswahili kimeisha, mmeanza Kinyarwanda peke yake au ndio mmeacha hicho kipindi mmeanzisha kipindi kingine? Kwa sababu ilibidi nifanye kama nageuza tu kidogo page tuongelee injili ile ile na maombezi, lakini kipindi chako ambacho ni mafundisho ya Ukristo ni nini, Ukristo ni Mkristo ni nani, ni kama tulikwepa kidogo, lakini watu waliendelea kuita na kutuuliza mmeishia wapi. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu kwamba umekuja, umepatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Zaidi, kabla hatujaanza kipindi chetu, tafadhali karibu wasalimie ndugu, jamaa, marafiki, Wakristo, wachungaji. Karibu sana mpendwa Peter.
Asante. Ninawasalimia watu wote ambao wanaweza kutufuatilia katika Ahupa TV.
Ndio.
Kwanza kabisa nashukuru kunipa nafasi hii. Ni nafasi ambayo kabisa kwangu ni nyeti.
Ndio. Ndio.
Na ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa ajili ya kipindi cha Kiswahili ndani ya nchi hii ya Rwanda.
Ndio. Ndio. Amen.
Nina hakika watu wengi wanaweza kufikiria hawa ni watu gani wanaongea Kiswahili namna hii?
Ndio.
Lakini Wanyarwanda.
Ni Wanyarwanda.
Na Rwanda tayari imeingia East Africa.
Ndio.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu popote pale mlipo, tunawakaribisha katika mazungumzo haya mafupi. Basi asante sana mtumishi wa Mungu.
Naam, nakushukuru sana.
Ndio.
Kwa hiyo wapendwa mnaotufuatilia, mmemwona Peter amekuja au amefika katika studio za Ahupa TV. Ninakusihi muendelee kuwa pamoja nasi. Siku ya leo nafikiri tutakuwa na kipindi kifupi kipatacho kama saa moja, Lakini Roho wa Mungu atatuendelea kututendea muujiza, mtapata yale mnayoyahitaji katika kipindi hiki. Kipindi kilichopita, mpendwa Peter, nilikutana kabisa na shida ambazo leo inabidi nikupe ushuhuda. Watu wengi walipata kipindi chetu. Namshukuru sana mchungaji Kitwana wa pale Goma, alisema nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kusikia lugha ya Kiswahili ndani ya Rwanda ambayo iko kwenye mnyoko mzuri na tena imo ndani yake Injili. Yeye huwa anaenda mbali sana, anasema na Roho Mtakatifu ndani yake.
Amen.
Lakini baadaye tukakukosa.
Yeah.
Ulikuwa wapi?
Ndio, mimi kawaida ni mwalimu najua.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa sehemu za Musanze nikiwa pamoja na watumishi wa Mungu tukijifunza habari za Kristo pia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana yani nilikosekana kwa hizo wiki kama 2-3 hivi.
Mkijifunza habari. Ndio.
Asante.
Msanze pale mjini mlikuwa mnajifunza habari za Yesu Kristo.
Pale mjini kabisa. Watumishi wa Mungu wamekaa karibu wiki 3 wakijifunza.
Kwa hiyo nawe ulikuwa ndani ya watu wanaojifunza.
Mimi ni mwalimu.
Oh.
Mimi ni mwalimu na ninafundisha.
Ndio.
Somo letu kuu ni Kristo.
Ndio.
Unajua watu wanaweza wakajifunza vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Unaweza ukajifunza geography, science, lakini sisi ni walimu wanaofundisha Kristo.
Ndio.
Yeah.
Nyie mnafundisha watu Kristo.
Ndio maana yeye alisema kwamba jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Somo kuu ambalo Wakristo wangepaswa kujifunza ni Kristo. Maana ukijifunza Kristo tayari unaweza sasa kuwa Mkristo.
Ndio.
Yeah.
Hilo somo inabidi labda na mimi siku moja niwepo.
Ndio, tunakukaribisha.
Mnajifunza urefu na unene wa Yesu Kristo.
Tunajifunza Kristo jinsi alivyokuwa mwana wa Mungu, tunajifunza Kristo jinsi alivyokuja duniani, na tunajifunza Kristo aliyebeba maisha ya msalaba, na tunajifunza damu ya Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunajifunza Kristo kama mwanadamu. Yes, tunajifunza mambo mengi sana.
Naam.
Na unajua Biblia yote inazungumza Kristo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni Kristo anayezungumzwa.
Kuanzia mwanzo. Ndio. Hiyo shule nasikia ina ni kama ina upako fulani.
Hayo shule ina upako kwa watu ambao nafikiri wamepitia au ndio wanaweza katoa ushuhuda.
Au wenyewe.
Maana unaweza ukajifunza Bible history ukatoka pale tu una historia kichwani, lakini maisha ya Kristo huna.
Ndio. Ndio.
Sasa ukijifunza Kristo, maisha ya Kristo yanaingia ndani, unaanza kuwa Mkristo kweli kweli.
Amen.
Maana yeye amekuja awe kielelezo na tunajifunza kwake.
Ndio. Ndio.
Sasa ukitaka kujifunza kwake ni lazima umfahamu.
Ndio. Sasa swali dogo kabla hatujaingia kipindi chetu cha pili. Mnawafundisha Wakristo wapya au mnawafundisha baadhi ya wachungaji na wainjilisti, mashemasi na wengine?
Tunafundisha wachungaji, tunafundisha wote walioitwa, sio Wakristo wapya. Sisi hatufanyi crusade.
Ndio.
Unajua crusade ni kuendea watu.
Ndio.
Yesu alisema kwamba enendeni. Hapo sisi sio crusade, ni kuwafundisha watumishi wa Mungu ili wajue wanachofundisha ni nini.
Ndio. Amen.
Maana wapo wengine ambao wamekurupuka tu.
Wamedandia.
Si unajua tena dunia hii ya utandawazi, injili potovu zimejaa. Sasa tumeamua kufundisha watu ukweli. Kwa hiyo kama we ni mchungaji, kama we ni bishop, kama ni nani, injili hakuna mtu ambaye hasomi.
Hasomi.
Maana wanasema hivi, mwenye akili ni yule ambaye anajua kuwa kuna kitu ambacho hajui. Lakini kukubali ukweli huo ni unyenyekevu wa hali ya juu sana.
Kukubali kusoma.
Yaani kukubali kwamba na mimi sasa kama bishop nikae na kuwa ni unyenyekevu wa hali ya juu sana.
Ili swali ni zito kwa sababu tunaweza tukamaliza kipindi chetu bado nakuuliza.
Sawa sawa.
Na unakumbuka kile kipindi chetu cha kwanza nilikuwa nabarikiwa wakati ukiongea neno naliona kabisa lipo. Kwa hiyo Ninajisikia kabisa nataka kuendelea kuwa na waridi katika hilo jambo.
Naam.
Lakini sasa leo inabidi tufupishe maswali ya kipindi kilichopita na hiyo shule yenu ambao mnafundisha wachungaji, na nafikiri watu wananeemeka pale, wanafurahi kabisa.
Yes.
Leo tuko na mwalimu Peter Rwaka ambaye ni mwalimu wa shule ya Biblia na anajaribu kuwafundisha wachungaji. Nafikiri amfundishi Rwanda peke yake.
Hapana, sio Rwanda peke yake.
Ndio.
Ya, mimi ni mwalimu wa Tanzania na Rwanda.
Ndio.
Ya, wapo wengine wanafundisha Kongo, Burundi, wapo wengine wanafundisha Uganda.
Ndio.
Ya, lakini Mungu ni mwema.
Ndio.
Nafikiri hata hapo Kenya tutafika pia.
Ndio. Mungu abariki sana.
Asante.
Ya, nipate muda huu nimsalimie mchungaji Omeri pale Musoma, nimsalimie mpendwa Kadenge ambaye tumebahatika kuongea jana jioni. Hao wote ni watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Sasa leo mpendwa Peter, mwalimu Peter, ninakusihi. Kipindi kile kilichopita ambacho tuliongea, tulijaribu kuchukua picha sahihi, japo hatukuingilia sana kwa sababu ile picha inaweza ikachukua hata miaka mingapi bado naifundisha. Kwa sababu kila siku watu wanaokoka, kila siku watu wanaokoka, na wanahitaji kuwa na maisha ya Kikristo au kuyaona maisha ya Kikristo yakitenda kazi ndani yao. Leo hii tarehe 23 mwezi wa 9, nafikiri unakuja kuwekea nguvu kabisa lile somo la lililopita. Alafu wakati unaekea nguvu, nafikiri sasa ndio unaenda kutujuza kabisa nini maana ya Ukristo.
Okay. Ukristo maana yake, nafikiri tulizungumza kidogo maana ya Ukristo ni nini.
Ndio. Ndio.
Tulisema Ukristo ni maisha ya Kristo ndani ya mtu.
Ukristo ni maisha ya Kristo ndani ya mtu.
Ndani ya mtu, sio dini.
Ndio.
Ukristo sio aina fulani ya mavazi yako.
Ndio.
Ukristo sio jinsi ambavyo tunaweza kuangalia kwa nje.
Ndio.
Ukristo sio jina. Ukristo ni maisha ya Kristo ndani ya mtu. Ndiyo maana tunasema ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, umeokoka.
Ndio. Umeokoka. Kwa hiyo wakati umeokoka hakuna sababu ya kuangalia mavazi.
Unajua kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili.
Yes, na kuzaliwa mara ya pili ni kubadilika katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Sasa ukipenda kujua nini, lini mtu anakuwa Mkristo, ni pale anapozaliwa mara ya pili.
Ndio.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Kumjua Mkristo inabidi tujue kama ni yule aliyezaliwa mara.
Ya pili.
Sasa kabla hatujasoma Biblia, naomba nikuulize kaswali kadogo.
Ndio.
Kuna watu wengi wameokoka lakini hawahitaji ubatizo. Wamo makanisani miaka na miaka na miaka. Wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni protocols, wengine ni wainjilisti. Hawa watu ambao hawakubatizwa au hawakuzaliwa mara ya pili kwa jinsi ya maji na Roho, maana sio wa Kristo.
Unajua mimi ninachozungumza, kuzaliwa mara ya pili sio labda kwa maji.
Ndio.
Nazungumza katika maisha. Yaani tunazaliwa mara ya pili kwa mbegu ya Kristo. Hii nafikiri nilielezea. Kwa mara ya kwanza tumezaliwa na mbegu ya mwanadamu, na wote katika sura zetu yale maisha ya Adamu wa kwanza yanaonekana.
Ya mwanadamu. Yanaonekana.
Sasa tunapozaliwa mara ya pili, ina maana tumezaliwa na mbegu ya Kristo, mbegu ya Kristo ambayo ni neno.
Ndio.
Huyu mtu ambaye hajabatizwa, mimi sioni hata kama ni mwinjilisti huyo, maana hajui anachofanya.
Kuna kipindi hajafikia.
Lakini hata kama hajafikia, lazima kubali, maana ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni maisha ya Kristo yanapata nafasi ndani yako.
Ndio maana ya Ukristo. Iko tofauti pale.
Ni tofauti.
Iko tofauti kidogo.
Maana wewe ulipozaliwa ulikuwa katika maisha ya Adamu wa kwanza, na maisha ya Adamu wa kwanza ndiyo tunayoyaona.
Ndio.
Kiburi cha uzima, watu tayari ukipata pale wanapigana nini. Tunajua maisha ya kale yakoje, lakini maisha ya Kristo yakiingia, lazima mtu wa kale anaanza kudidimia na mtu mpya anapata nafasi.
Ndio. Ndio. Yep.
Ukiangalia Yohana sura ya 3 mstari wa 30,
Ndio.
nafikiri
Tuanze na waraka wa kwanza wa Petro.
ndio
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza
mstari wa 23,
mstari wa 23, na tusome katika jina Yesu. Anasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
ndio.
Kwa hiyo wakati tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu ambayo ni mbegu isiyoharibika, tumepoteza yale maisha ya kwanza ya mbegu ya mwanadamu ambayo tulikuwa chini ya mamlaka ya kimwili au kuzaliwa kimwili. Sasa tumezaliwa katika neno, manake tumeanza Ukristo mpya. Ninataka kujua huyu aliyezaliwa kwa neno na ambaye sasa tumemwona lazima azaliwe katika maji na kwa Roho. Kabla hajazaliwa katika maji na kwa Roho, utupe sura nzuri ambayo itamuonyesha anafaa sasa kuitwa Mkristo.
Nafikiri
Atakuwa niende pale kidogo mbele. Atakuwa amejitambua yeye binafsi kama ameokoka, au atakuwa ametambuliwa na watu wengine kama huyu jamaa kaokoka?
hilo ni swali zuri sana.
Ndio.
Hapo tumeambiwa, yani tunapozaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya neno, neno ni Kristo mwenyewe.
Ndio. Neno ni Kristo mwenyewe.
Ya hapo mwanzo alikuwepo neno.
Ndio.
Sasa mbegu ya Kristo inapoingia ndani inaanza kubadilisha au inaanza kukua.
Ndio.
Ndio maana tunaambia watu waje kanisani kila siku. Ndio maana mtu asome neno la Mungu, maana tayari neno la Mungu pia ni chakula cha uzima wa roho zetu.
Aliyeokoka asome neno la Mungu.
Kwa hiyo yeyote yule ambaye anazaliwa mara ya pili na mbegu ya Kristo, huyo tayari ameokoka huyo, na Ukristo unaanzia pale.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni sawasawa na mbegu ya mwanadamu. Ya mbegu ya mwanadamu ikiingia ndani inaanza kuleta maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo miezi 9 mwanadamu anatokea. Na mbegu ya Kristo ilipoingia ndani ya tumbo la Maria, nafikiri Kristo akawa hai.
Ndio. Kristo akawa hai.
Leo hii Kristo akawa hai na akazaliwa.
Ndio.
Na Kristo mwenyewe alitoa mfano, akasema neno langu ni sawasawa na mbegu. Nyingine zimeanguka barabarani watu wakanyaga. Nyingine zinaanguka kwenye miiba inazisonga.
Ndio.
Nyingine zinaanguka kwenye miamba ndege wanaziokota. Lakini zilizoanguka kwenye udongo wa rutuba au mzuri zinakuwa na kuleta matunda
Ndio. Kwenye udongo wenye rutuba.
kwenye udongo. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa tu kuelezea hapa, watu wangekubali maisha ya Kristo, yani wangekuwa wanafanana na Wakristo kweli kweli.
Ndio.
Lakini tuna watu ambao wapo makanisani, lakini bado maisha yao ndiyo yanaendelea kuonekana. Umeniuliza, je, maisha ya Kristo yakiingia ni wewe unaona au ni wengine?
Ndio.
Wewe mwenyewe utajua.
Wewe uliyebadilika.
Yes, na watu lazima watajua. Unapopita pale wanasema, lakini yule siyo koloneli tunayemjua.
Ndio.
Kwa nini? Alikuwa mkorofi yule jamaa, lakini leo kabadilika kweli kweli. Ujue sasa sio wewe unayeonekana, ni Kristo anayeonekana.
Manake ni unabii kwangu. Tuendelee.
Tuendelee.
Ndio, Bwana kubariki sana.
Yeah.
Sasa niko hapa.
Ndio.
Unajua kwa nini ninahitaji kuuliza sana maswali?
Yes.
Nakumbuka siku moja nilikukuteni Bugesera huko unafundisha shule ya Kristo, shule ya Kristo.
Kristo.
Hata hivyo nafikiri chuo chenu kinaitwa hivyo,
Ya kinaitwa Shule ya Kristo ya Kimataifa, School of Christ International.
ya kimataifa, shule international.
Yeah.
Manake nilipokuwa nafuatilia masomo yenu, kuna kitu kimoja nilijifunza.
Kuna watu wengi wameanza kujifunza kuwa wachungaji wakitegemea kabisa kama watapata certificate aidha kutoka katika chuo cha Kristo cha kimataifa ambacho ni chuo kinafundisha Kristo ni nani, wanategemea hicho. Na hapa hapa ninaona kabisa kabla mtu hajabadilika tunaweza tukamkuta katika maendeleo au katika jinsi ya kuhudumu katika kanisa. Na nimalizie hivi, niliona baadhi wakati wanajifunza pale walichangamka akasema basi tuna siku nyingi tunamfundisha ambaye hatumjui. Je, swali liko hapa. Wakati mtu anajifunza Ukristo ni nini, wakati yeye mwenyewe alikuwa anajijua kabisa nina muda mrefu ninahudumu, ninafanya hivi, ninafanya hivi, anaweza akabadilisha maisha tena akajikuta kama ameokoka upya sasa.
Kabisa.
Akabadilika.
Ndio. Unajua neno la Mungu kazi yake tunapolisikia. Ndio maana kila siku tunakwenda tunatakasika. Kutakasika. Unajua kuokoka ni mara moja, lakini kutakaswa ni kila wakati.
Ndio. Kila wakati.
Ya, maana hata unajua
Rudia hiyo kitu ili ieleweke.
ya, kuokoka tunaokoka mara moja, lakini utakaso, yani tunatakaswa kila siku, kila siku, kila saa, kila dakika.
Ndio. Ndio. Kila siku.
Maana unaweza ukatembea ukashtukia kuna ovu limeingia ndani bila hata kukaribishwa. Ghafla tu unasikia kama unakasirika.
Nina.
Sasa unaona, kwani wakati wewe ni Mkristo, ujue pale kuna mbegu ya Ibilisi imeamka.
Na wakati wewe ni Mkristo. Ndio. Kwa imeingilia.
Kwa hiyo hapo ni kumwambia Mungu nitakase.
Na unauendelea Ukristo.
Na unaendelea Ukristo.
Bwana akubariki sana Peter.
Haleluya. Yeah.
Ninafikiri watu wanatuelewa. Wapendwa mnaotufuatilia katika Aupa TV, naomba uelewe kitu. Tuna miaka mingi katika hii njia ya wokovu. Hii miaka mingi ambayo tumeitumia katika njia ya wokovu, saa nyingine unakuwa unapotea. Ninakubaliana kabisa na mpendwa Peter. Tumewahi kuona wachungaji, baadhi ya wachungaji wameirudia dhambi, wamefanya makosa saa nyingine, lakini hakubali kabisa kama amefanya makosa na kwambia mchungaji apotee. Hivi wachungaji ni Wakristo?
Yes, wachungaji ni Wakristo pia.
Kwa hiyo mchungaji anakubaliwa kuomba msamaha wa dhambi?
Jamani, wote ni kondoo na kondoo husikia sauti. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji ukifanya kosa lazima utakiri kosa. Yes, huwezi ukajihesabia haki wakati umekosea.
Utakiri kosa.
Ngoja niseme kitu hiki.
Ndio.
Kila mwanadamu ana asili mbili za maisha.
Asili.
Asili. Tuna asili ya utu wa kale na tuna asili ya utu upya.
Ndio.
Kuokoka ni kutoka katika asili ya utu wa kale tunaingia katika utu mpya.
Wa zamani.
Na kuanguka ni kutoka katika utu wa mpya tunarudi katika utu wa kale.
Huyu jamaa anatumia kamera gani? Ile hii. Tafadhali angalia pale.
Mimi naangalia.
Waambie.
Mimi
Naona unajaribu kunionya mimi.
sio wewe. Sio wewe. Yaani hapa tuna asili mbili ndani ya mtu.
Tuna asili ya mmoja.
Yes.
Ndio, karibu.
Kwa hiyo katika asili ya kale tunatenda dhambi,
Ndio. Ndio.
na katika asili mpya hatutendi dhambi.
Ndio. Hatutende dhambi.
Kuokoka ni kutoka katika asili ya kale tunaingia katika asili
Mpya ambayo ni Yesu Kristo.
ambayo ni Yesu Kristo, tunayabeba maisha yake.
Ndio.
Na kuanguka ni kutoka katika utu upya tunaingia katika utu wa zamani. Hakuna mtu anayeweza kutenda dhambi katika utu upya. Ili utende dhambi lazima utoke katika nafasi ya Kristo unaingia katika mwili.
Toke huko.
Kwa hiyo hata mchungaji anaweza kaingia.
Kwa sababu naye ni mwanadamu na ana asili zile mbili.
Yes, naye ni mwanadamu, ana asili mbili.
Kwa hiyo
Anaweza pia na yeye akakutana na majaribu, na wengi tumewaona.
kabla sijakuuliza hili swali ambalo ninasoma katika Yohana wa Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, nilikuwa nataka Wapendwa, watuelewe. Asili ya kwanza ya mwanadamu ni utu wa kale.
Utu wa kale.
Sasa katika utu wa kale tunajiona kama mwanadamu wa kawaida tu sasa na watu wengine.
Ya kawaida.
Tunatembea, tunakula, tunakunywa, tunafanya mambo yote.
Yes. Ndio. Ya dhambi.
Dhambi zinakuja kwa sababu nawe ni mwanadamu.
Ya na mtu aweza kajua naona ni starehe.
Na yani mambo ya kawaida, utu wa kale.
Mambo ya kawaida. Utu wa kale.
Sasa katika utu mpya ni maisha, ni kubeba maisha ya Yesu Kristo.
Ya, unajua wewe soma vizuri hapo. Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Ili twende.
Yohana
Yes.
sura ya 3 mstari wa 30.
Mstari wa 30.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Yes. Nani hana budi kupungua? Ni mimi. Ambaye ni lazima azidi ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo yale maisha yangu yanapozidi kupungua, ya Kristo anapata na kibali na nafasi.
Maisha ya utu wa kale yanavyozidi kupata.
Utu wa kale anapozidi kupungua, yaani wewe ulikuwa mkorofi, sasa leo hata mtu akikutukana mpendwa, yaani wewe unacheka tu, sio wewe, ni Kristo ndani yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndiyo maana hapa mtumishi wa Mungu anasema basi furaha yangu imetimia, mimi sina budi kupungua ili yeye azidi.
Ndiyo. Yeye azidi.
Sasa Ukristo ni kuwa katika nafasi ya Kristo.
Ndiyo. Unabakia kwenye utu mpya.
Utu upya.
Usikubali kwenda kwenye utu wa kale.
Yapo mambo yanakuvuta, maana tuko katika ulimwengu wa kisasa, niseme hivyo.
Ndiyo.
Na ndio maana watu wengi hawaelewi.
Bwana akubariki sana. Wapendwa katika jina la Yesu, Mungu awabariki sana. Niwape ushuhuda kidogo. Ilikuwa mwaka nafikiri wa 87, Peter kama nakumbuka. 87 tulikuwa sehemu moja inaitwa Geita Nyarugusu. Unakumbuka? Tulikuwa kanisa moja lilikuwa linaitwa ni Free Pentecost Church kwa kina mchungaji Isaya.
Yes.
Unakumbuka hiyo issue? Basi mchungaji Isaya walimsumbua sana wapendwa pale. Walimsumbua kanisani. Hii ni ushuhuda tu, ni ushuhuda, labda watu hawakujui au wanakujua tu hivyo kikawaida. Tulikuwa vijana pale tunaimba katika kwaya, tunashuhudia, tunafanya kila jambo. Kwa hiyo katika usumbufu ndio ninakukumbuka sana, kwa sababu hilo neno nasema utu wa kale ukishapita unakuja utu mpya. Kwa hiyo tunabeba maisha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati mchungaji Isaya amesumbuliwa, nakumbuka alilia kanisani. Na mtu wa kwanza kumwambia sio wewe, ni Mungu amekuita, lazima upigane.
Ndio.
Wewe ndio ulimwambia.
Nilimwambia.
Tulikuwa vijana. Mimi na tulikuwa vijana.
Nikamwambia lazima Mungu akikuita utapita mapito magumu.
Ndio. Mwaka 87.
Maana injili sio mchezo. Watu wanaovamia tu wito ndio wanafikiria injili mchezo.
Ndio.
Na wao waliovamia nafikiri walirudi kwenye mitumba, si unakumbuka?
Mpaka leo.
Lakini wale ambao waliitwa kweli kweli, hata kama ni mateso, leo wamebarikiwa.
Kwa hiyo Isaya alikuwa kwenye mpangilio wa maisha mapya.
Yes.
Na ndio maana alikuwa analilia kanisa. Na ndio maana alikuwa anasema na huzuni kubwa. Na kuna wengine hapa warudi katika utu wa kale.
Ni kawaida. Maana yake hata katika vita unaweza ukapigana, lakini wapo wanaoweza kurudi nyuma.
Basi hii furaha yangu imetimia. Huyo ni Yesu Kristo.
Huyo ni Yohana.
Ni Yohana.
Ni Yohana akiongea.
Sio Yesu Kristo.
Ni Yohana. Anasema furaha yangu imetimia.
Siku zake
Yaani naona maisha yangu sasa yamepungua.
yanaenda yamepungua. Ili ya Yesu Kristo yamepata kibali.
Yamepata kibali.
Kwa hiyo Ukristo ni kuiharibu njia ya kale, maisha ya kale yapungue, kwa sababu hayawezi yakaisha siku moja.
Yes. Ndio. Lakini tunapokwenda tunakuwa kiroho.
Ndio maana watu wanatoka katika dhambi. Mtu alikuwa mzinzi, anaacha uzinzi.
Ndio.
Mtu alikuwa mlevi, anaacha ulevi.
Ndio.
Mtu alikuwa tuseme jambazi, si wanaacha ujambazi na yale maisha si wanatoka.
Ndio.
Sasa huyu anaweza akasema furaha yangu imetimia kwa sababu sio mzinzi, sio mlevi, sio jambazi, ya sina vimaneno maneno. Yani naona utakatifu unaingia.
Yangu yamepungua. Kwa hiyo sasa ninaishi maisha ya Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hiyo tuko nijaribu kutafuta hili neno lije vizuri. Tumebarikiwa kumpokea Yesu Kristo kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo hatuishi tena maisha yetu binafsi.
Hatuishi maisha ya kale. Umesema vizuri. Hatuishi maisha yetu.
Ndio.
Tunaishi maisha ya mtu mwingine.
Ndio.
Maisha ya Yesu. Ungekuwa unaishi maisha yako usingekuwa hapa unaambia watu habari za Yesu. Ungekuwa na wewe kwenye kirabu cha pombe.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo tunaishi maisha ya mwingine. Kwa Kiingereza wanasema living the life of another.
Ndio.
Mkristo yote haishi maisha yake.
Yake binafsi.
Ya kwetu tunayajua, tulikuwa wagomvi, watukanaji, hasira zimejaa. Lakini leo ndugu yangu, hata kwenda kanisani ujue ni mapenzi ya Mungu.
Peter, inabidi siku nyingine tupate muda kabisa tukae na watumishi wa Mungu ili wakae waelewe.
Nafikiri itakuwa vizuri.
Waelewe, kwa sababu mimi hapa unaponiambia nikwambie kitu kimoja ambacho kinanifurahisha. Ninawapenda sana watumishi wa Mungu na Mungu awabariki sana tena sana.
Amen. Yes.
Sasa kuna watumishi wa Mungu warau watatu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ni mchungaji, mwingine ni nabii, huyu watatu sijajua ni anatokea wapi. Lakini huwa mara nyingi anaongea sawa tu na nabii. Lakini ukifuatilia mienendo yake basi utaona si nabii, si mchungaji, si nini, kila kitu anachanganya. Nafikiri mtu akiwaleta hapa atakuuliza maswali kwa sababu kwa sababu mbili au tatu. Wacha tuchukue sababu mbili. Ya kwanza, hawajajua Ukristo ni nini, ndio maana hawafundishi Ukristo.
Nafikiri watu wengi ambao wameitwa, ukweli ni kwamba wito wetu na labda tuseme ni kwenda kuambia watu habari za Yesu. Ya sio vitu vingine. Tunachopaswa kuzungumza ni Yesu mwenyewe.
Basi
Lakini watumishi wa Mungu wengi wanaweza wakazungumza vitu vingine, ndio, kama kutokana na wito.
ndio. Kutokana na wito.
Yes, lakini zaidi tunapaswa kufundisha Kristo ili watu wamwelewe Kristo. Maana ukiona katika Timotheo anasema lakini sio hivyo mlivyojifunza Kristo. Unaona? Kwa hiyo watu tunapaswa kumfundisha Kristo. Na Yesu alisema kwamba nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu.
Ndio.
Ukijiinua mwenyewe watu watakuona wewe. Na watu watakuja ni kama kukuangalia wewe. Lakini tukimuinua Kristo, watu watakuja wamuone Kristo na wataona jinsi walivyo tofauti na Kristo na watabadilika wafanane na Kristo.
Ndio.
Hebu tusome Waefeso sura ya 4
Waefeso sura 4.
mstari labda uanzie kama wa 22 mpaka 24.
Waefeso sura 4.
Yeah.
Sura 4 mstari wa
Wa 22 mpaka 24.
Waefeso sura 4 mstari wa 22 mpaka 24, na tusome katika jina la Yesu. Anasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu na katika haki na utakatifu wa kweli.
Yeah.
Utakatifu
Yes. Mkavae utu upya.
ndio.
Sasa unajua maana ya kuvaa utu upya ni yani watu wakikuangalia wanaona sio wewe.
Ndio.
Yale maisha mapya yameshapata nafasi.
Tayari tunaona binti aliyebadilika, tunaona mtu aliyebadilika, tunaona mtumishi wa Mungu aliyebadilika, amejaa kabisa maisha ya Kristo na Roho wa Mungu yuko juu yake.
Ndio. Amen.
Huyo ujue tayari amevaa utu upya. Lakini tunapokwenda kumwangalia mtu tukasema ese, hapa kuna mzee wa kanisa tunasali naye. Watu wakuuliza nani? Unasema labda baba fulani. Wanasema huyo naye ameokoka. Tunasema ameokoka tena mzee wa kanisa. Watu wanasema kama kuokoka ni hivyo, afadhali mimi niache. Hapo wameshadhalau, bado hawajaona utu upya ndani ya maisha yako. Wanaona ukorofi ule ule, wewe wanayekuangalia.
Wewe wanayekuangalia lazima uone utu mpya
Sisi ni barua isomwayo kwenje.
huko nje,
Yes, watu lazima wakuone, wamuone Kristo, maisha yaliyobadilika. Yani tuvue mwenendo wa zamani.
utu wa zamani, mkauvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki
Ya Mungu katika haki na kweli.
na utakatifu wa kweli.
Yes.
We
Kwa hiyo mtu tunaposema wewe ni Mkristo, tunaangalia badiliko lako.
swali, mimi unaweza ukanichanganya kidogo.
Usichanganyikiwe.
Kwa nini nasema unaweza ukanichanganya kidogo?
Yeah.
Wewe unanisoma huko nje, wewe unanisoma mimi ni barua.
Yes.
Kumbe kipindi cha kwanza nilijijua mimi ni nani. Kipindi cha pili inabidi watu wanijue. Wako wananisoma, wanatafuta ukweli, haki na utakatifu.
Yeah. Na utakatifu.
Halafu unakuja kunichunguza unakuta mimi nanena kwa lugha. Lakini huko nje kule wananijua kama mimi ndio nanuaga pombe za mwisho ba. Na mimi ndio nazipakiaga kuzichukua nyumbani kwangu, au mimi ndio nachukuaga mabinti wazuri natembea nao. Vipi habari za haya matendo na habari za kunena kwa lugha?
Unajua sasa, labda nizungumze tu juu ya kunena kwa lugha, maana nimeingiza kitu kingine.
Ndio.
Kwanza, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu, na jina la huyo Mungu ni Mtakatifu.
Ndio.
Kazi ya Roho Mtakatifu kwanza ni kutufanya watakatifu. Anatufanyaje watakatifu? Kutuonyesha tusivyo watakatifu.
Anatuonyesha tusivyo.
Tusivyo watakatifu.
Na subiri kidogo, utaendelea. Mimi ndio maana nikwambia huko unanichanganya kidogo. Kwa nini? Nielewe. Huyu Roho atanionyesha mimi nisivyo mtakatifu wakati mimi ni mchungaji, my friend.
Ndio.
Halafu unaniambia tena nirudi nitubu.
Sikiliza. Biblia inasema na imani ya kweli ni vitu viwili. Ni kujua kwamba Biblia ni Mungu anayezungumza, na utiifu ni kufanya kile anachozungumza. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Ndio.
Roho Mtakatifu kama na kushauri juu ya kuacha jambo, hata kama ungekuwa mchungaji lazima uache. Lakini kama hutaacha hilo jambo, si unajua tena hakuna kitu kingine ambacho utafanya. Hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye amepata accident au ajali, mguu umekatika, lakini ukimuuliza huyo jamaa hajui hata kama ameumia. Kwa nini? Kuna ubongo ule wa nyuma uborongata umekuwa bubu haujatoa. Sasa na Roho Mtakatifu kama baada amekuwa bubu juu yako, hata kama ni mchungaji utaswaga dhambi na mbele ya kanisa unaingia,
Uborongata. Unaswaga.
kwa sababu hakuna taarifa ya Roho Mtakatifu. Kila wakati anakuambia acha, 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 nawe hutaki. Sasa anakuacha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ulivyozungumza, kuna watu wengine wananena lugha ambazo wamefundishwa. Yes.
Unafundishwa kunena kwa lugha.
Ndio maana watu wanaweza, mbona ananena kwa lugha lakini matendo yake, hiyo sio lugha ya Roho Mtakatifu, ni lugha yake mwenyewe.
Kafundishwa.
Lakini Roho Mtakatifu kazi yake si kutufanya watakatifu.
Ndio.
Kujaa Roho Mtakatifu ni kujaa utakatifu wa Mungu.
Na kazi ya kwanza ni kukufanya kuwa mtakatifu. Mengine ya kunena kwa lugha hayo sasa ndiye anakuja kusaidia kuomba. Sasa tunaomba katika roho.
Kuna utamu ndani ya maneno.
Ndio.
Kuna utamu kabisa. Na ndio maana namshukuru Mungu sana kwa sababu amemleta Mwalimu Peter.
Asante.
Kuna utamu wa jinsi fulani, labda mtu ambaye hana masikio ya kiroho ndiye hataelewa.
Nami nashukuru sana. Tunapoongea hivi, uliza ujibiwe.
Bwana kubariki.
Inakuwa ni vizuri sana. Watu wana maswali mengi ndani ya neno la Mungu, lakini hawapati nafasi hata ya kujua.
Sasa Ndio.
Kusoma mara nyingi tunaweza tukahubiri, lakini tusiwape watu nafasi hata ya kuuliza maswali. Kwa hiyo watu wengi wameenda tu.
Hapa kuna Waefeso sura 5. Tuanzie labda mstari wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, hamkuwa katika giza, mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru.
Giza,
Hamko nuru, mmekuwa nuru. Hamko ndani ya nuru, bali mmekuwa nuru ninyi binafsi.
nuru,
Katika Bwana enendeni kama watoto wa nuru, kwa maana tunda la nuru katika wema wote na haki na kweli. Hii uliongea kidogo.
Ndio.
Bwana kubariki sana. Kwa hiyo mstari wa 10, mkihakiki ni nini ipendezayo Bwana. Mkihakiki manake
Ya. Yaani ni kuwa na uhakika.
wa ndani kabisa kule.
Ya, unajua kabisa.
Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao wala si kwa siri, kwao kwa siri ni aibu, hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, bali kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Manake kila siku tunapotafuta utakatifu wa Mungu tunakuwa tunaamshwa, tunaacha mabaya, tunayarudia mema.
Ya. Ndio.
Swali dogo linakuja hapa. Jumamosi iliyopita wakati nakusubiri uje, nilikuwa najaribu kuambia watu wa Mungu kwamba Mwanzo mpaka Ufunuo ni ushuhuda wa watu wawili, Mkristo na mpagani, au mtu asiyemcha Mungu, au utakatifu wa Mungu na makosa na dhambi za wanadamu.
Ya. Ndio.
Hivi mtu aliyekariri kitabu chote hiki na una certificate ya university, umekisoma mpaka nikikuuliza mstari fulani unasema angalia tu hapa.
Ya.
Huyu mtu amehakikisha kabisa yuko katika nuru, ameangaziwa na nuru ya umungu, au yupo tu kwa sababu anajua hii? Kwa sababu ninaweza nikawa najua kabisa hiki kitu, au nimeisoma sana Biblia, lakini nisibadilike. Inawezekana?
Ni swali zuri.
Ndio.
Hapa kuna watu wengi wanajua mengi juu ya Kristo, lakini sio Wakristo, maisha yao hayajabadilika. Kwa hiyo kujua mengi juu ya Kristo, hiyo ni sawasawa na kujua mengi juu ya mayai, lakini hutumii.
Ndio.
Kuna watu wanaweza wakajua mengi juu ya mboga za majani, zinaleta vitamini fulani, lakini mbona hali?
Peter,
Sasa kujua mengi juu ya Kristo ni afadhali uwe na maisha ya Kristo pia, lakini
kujua mengi juu ya Yesu Kristo lakini hujabadilisha maisha yako.
hujabadilika maisha yako,
Sasa tuna kujua ubora wa mayai lakini huli mayai.
lakini huli mayai. Lakini ukimuuliza mayai yana vitamini gani, atakwambia. Lakini je, anakula? Yes. Kwa hiyo tuna watu wengi sana, hata walimu wengine wa shule za Biblia.
Mungu akubariki.
Anaweza kufundisha Biblia aliyosoma chuo kikuu university, lakini maisha yake hayajabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ujue huyo anajua mengi juu ya Yesu, lakini hamjui Yesu.
Hamjui Yesu.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Mchungaji mmoja, Mungu ambariki pia, ni rafiki yangu, juzi tulikuwa naye, alikuwa anasema mimi nimejifunza Biblia kwa mtu mmoja ambaye hata hamjui Yesu Kristo.
Akija kufundisha tu ile Biblia kwanza anakunywa pombe kidogo. Anatia kichupa kimoja pale kwao huko nchini Kongo. Ile pombe anaita gasigisi. Wao kule ndio inaitwa huko. Anatia ile kichupa kimoja cha gasigisi. Kwa atakufundisha mienendo ya Yesu Kristo, alafu anakuambia tafadhali unielewe, mimi si Mkristo. Ni sawa sawa hata na huyo pastor au huyo mwalimu. Anajua mengi ya utamu wa mayai na uzuri wake, lakini hali mayai. Kwa lazima naye amke, nuru ya Kristo mwangazie.
Anaweza. Hiyo ni lazima. Unajua ndugu yangu Pastor Colonel, tumo duniani na hii dunia kama nilivyozungumza ina watu wawili.
Ndio.
Kuna wana wa Mungu na watu wa Mungu.
Ndio.
Wana wa Mungu ni wale ambao wamemjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini watu wa Mungu ni wale wote ambao Mungu aliumba.
Ndio.
Kwa hiyo tuna watu hata wengine wako ndani ya makanisa lakini bado hawajaokoka.
Oh.
Ya.
Nao wanastahili wokovu.
Na kila kanisa lina watu hao.
Ndio.
Kuna wanaokwenda mbinguni na kuna wengine hawajajua ukweli na kuna wengine wameshajua ukweli na kuugaili.
Ndio.
Ndio.
Bwana akubariki sana mpendwa Peter.
Amen.
Tumebakiza dakika kama 15 au 20.
Kabla ya kumaliza hapo, naomba tuingie katika somo moja.
Ndio. Ndio.
Yohana wa kwanza sura ya 3, sura ya 30. Nafikiri mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya nafikiri ni 3:9.
Waraka wa kwanza Yohana 3:9. Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 9.
Yeah. Yeah.
Na tusome katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Aha. Yes.
Uzao wake wa Mungu, uzao wa Mungu hukaa ndani yake.
Ndio.
Sasa uzao ni nani? Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo, ni yeye maisha ya Kristo tunayezungumza. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na umungu.
Yeah. Aha. Vitu, kumbuka, nimekuambia tuna asili mbili katika maisha yetu.
Ndio.
Ndani ya maisha ya Ukristo au kuwa na maisha ya ukiroho, huwezi ukatenda dhambi katika roho.
Ndio.
Ndiyo maana yake hiyo. Huwezi ukatenda dhambi katika roho.
Ndio.
Kutenda dhambi ni lazima utoke rohoni uingie mwilini.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwona mtu ametenda dhambi usije ukasema alikuwa hajaokoka.
Ndio.
Aliokoka kawa ndani ya Kristo, lakini kutenda dhambi ametoka ndani ya roho ameingia mwilini, tayari amekuwa wa dhambi.
Ndio.
Hapo ndio nitaka tu kufanya ufafanuzi.
Bwana akubariki sana.
Maana kuna watu wengine wanasema yule jamaa hata hivyo acha anguke tu, tulimuona, ulimuona saa ngapi? Alikuwa ameokoka kwa sababu asingeimba nyimbo, asingehubiri neno bila kuwa rohoni.
Ndio.
Ukiwa rohoni unatenda ya rohoni.
Ndio.
Ukiwa mwilini unatenda ya mwilini.
Ndio.
Full stop.
Bwana akubariki sana. Hizi dakika chache tulizonazo, ninaomba nisome hili neno kwa sababu wewe ni mwalimu na najua wewe ni mhubiri mzuri. Dakika 10, 15 tulizobakia nazo tutazitumia hivi. Unaenda kuhubiri juu ya hili neno ambalo liko katika Injili ilivyoandikwa na Yohana, sura ya kwanza mstari wa 13, mstari wa 12 na wa 13 mpaka wa 14. Nafikiri nisome hapo, utatumia hizo dakika 10, 10 na ngapi uhubiri. Ukimaliza utaombea watu. Karibu sana. Tusome katika jina la Yesu. Anasema sura ya kwanza Injili ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, Basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu. Huo ni mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee utokae kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yes.
Karibu sana.
Ndio, asante. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
kama nilivyozungumza, kuokoka sio dini mpya.
Ndiyo.
Kuokoka sio kuvaa mavazi.
Ndiyo.
Kuokoka sio jina. Kuokoka ni kuzaliwa kwa mbegu ya Kristo.
Ndiyo.
Kuokoka sio lazima mtu aweze kwenda anazungumza mambo ambayo ni ya Kristo. Hapana.
Ndiyo.
Tumeona hiyo. Tunachotaka kuona ni maisha ya Kristo ndani ya mtu. Kama maisha ya Kristo ndani ya mtu, watu wote wataona kwamba umeokoka. Ndio maana nasema hamjazaliwa kwa mapenzi ya damu ya kawaida, bali mmezaliwa kwa mbegu ya Kristo.
Amen.
Na yale maisha ya Kristo lazima ingie ndani.
Amen.
Na maisha ya Kristo yakiingia ndani yanakubadilisha sawa na maisha ya kipepeo yanavyoingia ndani ya kiwavi.
Amen.
Kipepeo kinatoka ndani ya kiwavi.
Ndiyo.
Kwa hiyo Wakristo, naomba siku zote, hebu angalia kama maisha yako yamebadilika. Kwenda kila siku kanisani bila kubadilika haina lolote, wala haileti tija.
Ndiyo.
Tunachohitaji ni mwanadamu anatoka nyumbani anasema nakwenda kanisani, ninahitaji Mungu unapozuru wengine na mimi usinipite. Ninahitaji maisha yangu yawe yamebadilika.
Amen.
Ninahitaji kutoka katika ulevi, ninahitaji kutoka katika uzinzi, ninahitaji kutoka katika mila na desturi ambazo tayari watu wengi wanatembea nazo.
Amen.
Ninahitaji kuishi maisha mpendezayo Mungu, maana tumezaliwa na mbegu ya Kristo na kila kitu.
Ndiyo. Amen.
Maisha ya kila kitu yamo ndani ya mbegu yake. Kwa hiyo kama maisha ya kila kitu yamo ndani ya mbegu yake, na maisha ya Kristo yamo ndani ya mbegu yake ambalo ni neno. Kwa hiyo neno likiingia ndani, mpendwa, lazima utabadilika.
Ndiyo. Amen.
Lakini shida imekuwa hapa, watu hawataki. Watu wanahitaji injili ambazo zinawatabiria kesho watakwenda Amerika, kesho utakuwa na gari, kesho utakuwa na pesa nyingi, kesho utakujenga nyumba. Hiyo yote haina maana. Biblia inasema itakufaa nini kuwa na mambo ya dunia alafu kose mbingu? Mimi nachotakia watu, acha maisha ya Kristo aingie ndani. Acha uwe Mkristo kweli kweli.
Ndiyo.
Hata watu wakikuona wewe binti wajua umeokoka.
Ndiyo.
Hata vijana wakikuangalia waseme yule sio wa dunia tena. Maisha yake yamebadilika. Acha wakuone kijana umebadilika.
Amen.
Acha wakione baba umebadilika.
Amen.
Acha wakuone mama umebadilika. Hiyo ndio tunahitaji. Na Ukristo sio kwamba ni kwenda kanisani kila siku.
Amen.
Kuna watu wanakwenda kanisani lakini hawabadiliki. Yaani wamekuwa ni kama mawe ya bahari.
Ndiyo.
Jiwe linaweza kukaa baharini miaka 200, lakini ukiligonga nyundo moto. Naomba wanaotusikiliza, hebu injili sahihi huwafanya watu kuwa sahihi, na injili potofu inawapoteza watu.
Ndiyo.
Mpendwa, popote pale ulipo, ng'ang'ania sana kuwa Mkristo, maana haifai lolote kuenda kanisani bila kubadilika. Hapana.
Ndiyo.
Siku zinakuja, Yesu akija, je, atakuta wengine bado ni watu ambao tayari ni entertainment ya watu wanafanya vitu kanisani. Unaweza ukatoa pesa kanisani lakini bado hujaokoka, haifai lolote. Kitu kizuri ni maisha ya Kristo ndani ya mtu. Hapo sasa ndio tunaweza kuwa tumesema kwamba tayari tumekuwa huru kweli kweli. Na kuwa huru kweli kweli ni kwenda unaachana na yale ambayo yalikuwa yamefunga maisha yako. Mungu awabariki sana.
Amen. Ya, Mungu akubariki sana. Tunamshukuru sana mpendwa Peter, na naona ni kama tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Ya.
Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wateule wa Mungu wote.
Asante.
Mungu awabariki wachungaji pia na Wakristo ambao walikuwa wanatufuata katika kipindi hiki. Zaidi mmesikia kwamba kuna umuhimu wa kubadilika kutoka katika mtu wa kale Unakuja katika utu mpya ambao ni utu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuishi maisha ya Yesu Kristo katika maisha yetu yote. Na tumesikia kwamba kila aliyempokea alimpa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuwa mwana wa Mungu ni kwenda katika maisha ya umungu na ukweli katika uzima wako wote.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu atubariki sisi sote. Wacha tumefikia mwisho, tumkaribishe mpendwa Peter awaombee na aiombee siku yetu njema. Mungu atupe baraka katika mambo yote. Karibu sana.
Niseme tu kwa wale wote ambao walikuwa wakitufuatilia, Mungu abariki sana, na tutazidi kwa pamoja nanyi wakati wote Mungu akitupa kibali na nafasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kuwaombea wote popote pale ulipo, uwe unaumwa, uwe una shida fulani, amini tu kwamba Mungu anakusikiliza. Kwa hiyo kwa haya maombi najua Bwana atakwenda kufungua kila chochote ambacho kilikuwa kimefunga maisha yako yasiendelee kuwa ya Kristo. Mungu atakwenda kufungua magonjwa juu ya maisha yako, na Mungu atakwenda kukubariki. Kitu kizuri ni kuwa karibu na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako ambalo linapita majina yote.
Haleluya, haleluya. Asante Yesu Kristo.
Tazama kwa wale wote ambao Mungu anatusikiliza.
Ubarikiwe ni Mungu wa rehema.
Tunaomba Mungu kapate kugusa maisha yao. Wengi wanatamani kuwa Wakristo kweli kweli. Wengi wanatamani hata kuacha dhambi, lakini Mungu anajikuta katika hali ya dhambi. Tunaomba Baba wape nguvu ya kushinda maisha ya dhambi. Tunaomba Baba wape uwezo wa kuwa wana wako. Tunaomba Mungu kapate kudhihirika katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba Mungu wa mbinguni ukaweze kufungua wote ambao tayari wamefungwa na vitu mbalimbali. Magonjwa yote yashindwe juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza uzima juu ya maisha yao. Toka pepo wote wabaya kwa jina la Yesu Kristo. Tunafunga magonjwa yote ambayo Baba kila mmoja amepata kusikia neno hili.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lazima uzima uingie ndani, maisha yake yapokee uzima katika jina la Yesu. Bwana anasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kila wakati tunahitaji kuona kanisa likiwa na hatua. Kila wakati tunahitaji kanisa ambalo Mungu linafundisha ukweli. Maana tunajua wapo hata wengine ambao Mungu wanafundisha potofu. Katika jina la Yesu Kristo tunaombea wanao popote pale walipo duniani, popote pale ambapo wanatuangalia, neno lako ni amina na kweli. Acha liguse maisha yao. Kila mmoja aliyetuangalia, neno lako liguse maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Fungua Baba vifungo vilivyowafunga, ongoza Mungu maisha yao ili waweze kuwa watoto wako kweli kweli, watoke katika dhambi, bali wawe ni wanao kweli kweli, wawe pamoja nawe siku zote. Baba, fungua baraka juu ya maisha yao, maana najua Mungu wewe ni Bwana. Angalia wote watumishi wako, tunaombea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea Mungu wazazi hata ambao Mungu hawajapata Baba pesa za kufundisha watoto, ili Mungu akapate kufanikiwa. Maana tunaombea hata wote ambao wana kazi Baba wakapate kazi katika jina la Yesu. Kila mmoja anayekutumaini ataona wema wako. Tunakushukuru Mungu kwa haya katika jina la Yesu Kristo. Wote popote tulipo tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Mungu abariki nyote. Mungu alibariki kanisa lake. Mungu akubariki mpendwa Peter. Mungu aibariki Aupa TV.
Asante sana.
Sisi sote nafikiri Mungu ni mwema kwetu, tutaendelea kuonana na sidhani kama Jumamosi tutakuwa pamoja na wewe tu.
Jumamosi kabisa nipo.
Upo. Tutaendelea na somo letu.
Nafikiri tutaenda na somo letu, na kama kuna maswali mengine watu wanaweza kauliza, wewe wanauliza ili kusudi tuanzie hayo.
Ndio.
Nafikiri itakuwa vizuri.
Ndio.
Pia nashukuru pia kunikaribisha katika studio ya Ahupa. Maana kabisa ninajisikia kabisa yani tunaendelea sasa kuwasaidia wengi ambao wanasikia lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo tutaendelea kusikia ushuhuda.
Naam.
Ya tunachopenda watu wajue ukweli.
Ndio, Mungu akubariki sana Peter.
Ubarikiwe pia na wewe.
Naam. Asante sana.
Asante.